Ya Mahenge Junior. Kama kawaida, ndugu zangu, leo nimerudi kwenu katika jukwaa letu la kukumbushana, lakini kabla ya kukumbushana nahitaji twende na hii kauli mbiu yetu ya leo inasema kwamba kama umebahatika kuwa na kipaji lakini hauna mtaji nacho, basi tambua kuwa wewe bado maskini. Unachotakiwa ni kutafuta watu wenye uwezo wa kusogeze kwenye mafanikio ama kwenye ndoto zako. Huu msemo una maana kwamba unazungumzia wale wote ambao wamejaliwa kuwa na vipaji. Nikizungumzia vipaji mnanielewa, kuna wacheza mipira, kuna wana music na kadhalika, lakini naenda zaidi kidogo na hata wale wenye taaluma za kimasomo, nikimaanisha kwamba wale ambao wamesoma. Mtu amesomea labda ana taaluma ya ufugaji, ana kilimo na ufugaji, lakini hana pesa za kuweza kujikita kwenye hiyo taaluma yake, yani amini kufanya biashara inayoendana na elimu yake. Sasa huyu mtu bado maskini, ama wewe bado maskini. Unachotakiwa ni kutafuta watu wakusaidie, wakuvushe kutoka sehemu uliopo kukupeleka sehemu nyingine. Naongea haya ni kwa sababu kwamba haya maisha bwana, lazima upate mtu akusogeze. Unaona, kuna wengine wanasogezwa na wazazi wao, wengine wanasogezwa na marafiki, wengine wanasogezwa na donors fulani, yani inategemea wewe unapata mtu aina gani akusogeze. Na hapa nikizungumzia wale ambao wanasogezwa na familia, kidogo inakuwa sio shida, kwa sababu familia ni familia, itakupenda hata kama unakosea, itakurekebisha kidogo, mwisho wa siku bado itakusaidia. Lakini kama wewe utasaidiwa na mtu ambaye nje ya familia, ya hapa ndo kuna changamoto. Sasa hii ndio sehemu ambayo natakiwa mimi niizungumzie, tuelewane vizuri. Na naongea haya yote ni kwa sababu kwamba juzi kati hapa niliona kuna watu wanazungumza mambo mabaya sana. Walimzungumzia Mbosso. Kitendo cha Mbosso kutoka WCB kujitegemea, watu wengine wame comment positive, lakini wengine wame comment negative. Sasa ndo nikaona labda nichangie, cause wale ambao wame comment negative, kuna baadhi ya kundi la watu limewasapoti, na hao ambao waliowasapoti ni watu wanyonge kama mimi, watu ambao wana vipaji vyao lakini wameshika mawazo ya huyu jamaa na mwisho wa siku wanaishi nayo. Ndio maana nikaona labda nitengeneze angalau hiki clip ili niweze kuwafungua akili kwamba sasa iko hivi. Kama tunavyofahamu Mbosso alikuwa amesajiliwa na WCB, lakini mkataba wao si miaka 10 ama ni muda gani. Inavyoonekana mkataba wa Mbosso umeisha pale WCB, kwa hiyo amejitoa. Namna ambavyo amejitoa WCB, amini Mbosso WCB amejitoa kwa heshima sana. Ndicho ambacho kuna watu wengi tunatakiwa tujifunze, sio vijana tu wa music, hata sisi watu wazima katika maisha ya kawaida tunatakiwa tujifunze kupitia mfano wa Mbosso, kwa sababu yeye alikuwa mnyonge, lakini mwisho wa siku akapata mafanikio. Hakujali amepitia nini pale WCB. Ametoka sasa hivi ni mtu huru, huyu hapa anaendesha maisha yake. Sasa kitendo cha kutoka pale, kuna hawa watu wengine ambao wana comment kwamba pale alikuwa ananyonywa, pale alikuwa anafanywa mambo mabaya. Yaani WCB kazi yake ni kudumaza vipaji. WCB kazi yake si kufanyaje, yani kusaidia watu zaidi ya kuwakandamiza kwa sababu ya mikataba yao. Sasa hapa mimi nanukuu tu maneno ya wale wenzetu ambao walikuwa wanaponda, amini walikuwa wanaiponda lebo ya WCB. Sasa unajua music ni ajira. Ndio maana nikasema niizungumzie hii cause kuna watu vijana wadogo nimeona kuna watu wamecomment sana, yani wamesupport kwamba kwa kusema kwamba yeye mtu bora afe na kipaji chake lakini asijiunge na WCB. Yaani yeye yuko tayari asiimbe kabisa lakini asijiunge na WCB. Ndio nikaona kwamba kuna baadhi ya watu wana vipaji vya kupotosha watu wengine, kuwafanya watu wajinga, waendelee kuwa maskini. Unajua wewe unapokuwa mtu una uwezo wa kuzungumza jambo lenye ni jambo katika jamii na ukasikika, basi tafuta jambo zuri la kuweza kusaidia, sio kujenga. Sasa mimi naamini huyu ni mtu mkubwa aliyeongea haya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana ama hata ni watu wazima wamemsupport, yani wamemsupport, wameona ni mtu ambaye ameongea kitu cha maana. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukie WCB. Mimi sisemi uipende WCB ama uichukie, lakini mimi natakiwa nieleze, lengo langu nahitaji nieleze namna ya umuhimu wa wewe kama ni maskini, ili unapopata fursa sehemu ambayo unasaidiwa lazima upitie changamoto. Sasa hizo changamoto kama utazivuka ndio umeshinda mtihani, mwisho wa siku unaenda kufikia mafanikio.
Lakini hata kama tunasema WCB wanaharibu vipaji vya wasanii, turudi nyuma katika wasanii watatu tu. Unaona, leo nitatoa mfano wa wasanii watatu ama wawili. Tumzungumzie huyo huyo Mbosso ambaye leo tunasema kwamba alinyonywa. Unaona, Mbosso huyo amebanwa, Mbosso huyo amedumazwa kipaji chake. Tumwangalie Mbosso katika maeneo matatu. Eneo la kwanza tumwangalie Mbosso wakati yuko Yamoto Band, Yamoto Band ambayo sisi ndio tulimjua Mbosso. Mbosso alikuwa wa moto, alikuwa ni mwanamuziki mzuri, lakini tuangalie, je, katika uwa moto wake ama huo uzuri wake wa kimuziki, je, mafanikio yake yalikuwaje? Alikuwa na mafanikio, lakini naamini hakuwa na mafanikio makubwa kama ambavyo yuko sasa. Unaona, hii ni sehemu ya kwanza, lazima tumwangalie Mbosso katika eneo hilo. Lakini Mbosso tumwangalie katika eneo la pili, pale baada ya kundi lao la Yamoto Band kusambaratika, Yamoto Band ilipokufa, manake tumwangalie sasa Mbosso alikuwa katika hali gani? Umeelewa? Mbosso alikuwa ni mnyonge kama wanyonge wengine tu, hakuwa na mbele wala nyuma. Na hiyo sio kama tunamsemea sisi, yeye kwa kauli yake anazungumza, na hata leo akipigiwa simu akiulizwa, anaweza akaeleza haya kwamba maisha yake hayakuwa mazuri, manake yalibadilika tena, akawa mtu wa hali ya chini. Lakini WCB wakambeba pamoja, wanasema wadau wanasema kwamba alinyonywa, alidumazwa. Mimi mtazamo wangu na hata yeye mwenyewe anakiri kwamba WCB sio sehemu ambayo ilimnyonya, kwa sababu tuliona mtoto Mbosso ametoka WCB akiwa tajiri kuliko vipindi vyote ambavyo amepitia. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kifedha. Na hata juzi kati nilisikia hapa akihojiwa, aliulizwa kwamba unataka kutoka, mkataba umeisha, je, ukiambiwa ulipe kiasi chochote uko tayari? Yule bwana alisema mimi niko tayari kulipa. Sasa tuangalie, je, hivi Mbosso wa Yamoto Band na Mbosso yule ambaye alitoka yani baada ya kutoka Yamoto Band ama baada ya kufa Yamoto Band, ni mtu ambaye angeweza kulipa kiasi cha pesa ambacho anatakiwa sasa hivi akilipe? Manake kwa tukisikia hizo rumors kwa hao wadau nasema alitakiwa atoe bilioni 1. Sasa tumwangalie Mbosso wa Yamoto Band, tumwangalie Mbosso wa kipindi kile ambacho wametoka Yamoto Band. Je, alikuwa na uwezo wa kumiliki hiyo bilioni 1? Sasa bilioni 1 analipa, maanake mwenyewe atabaki hana kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Mbosso amepata mafanikio makubwa sana ndani ya WCB. Kwa hiyo tusibeze kwa maana yeye aliteseka, alifanyaje, hiyo ni kawaida. Na tuangalie kwa upande wao tunasema ni wanyonyaji, tuwaangalie wao kama binadamu. Wao sio serikali. Unajua mtu ambaye, yani chombo pekee ambacho kinaweza kusaidia wananchi wake bure ni serikali peke yake. Mtu binafsi ni hiari tu aamue, mimi nataka nisaidie mtu fulani, yani hiari yake. Lakini tuangalie chombo hicho hicho kinafanya nini katika music. Wale akina WCB, Diamond Platnumz, yule ni mfanyabiashara. Yule anaitia pesa sehemu kwa lengo la kupata faida. Umeona eh? Sasa kama alitia pesa zake kwa Mbosso, maanake anategemea faida. Huyu ni mfanyabiashara ambaye hata mtu mwingine, hata huyu ambaye analaumu, inawezekana angeweza kufanya hivyo. Labda ungetofautiana tu kidogo, lakini lazima angeweza kumsaidia mtu mwingine kimusic, lakini pia baadaye naye apate returns kupitia huyo msanii. Ndicho kinachofanyika, ama ndizo lebo zote duniani zinafanya hivyo, zinakutengeneza, mwisho wa siku zinachukua chochote kutoka kwako. Kwa hiyo ukiniambia Mbosso alinyonywa WCB, Mbosso amekandamizwa yani kimusic, Mbosso amefanywa kwa maskini, hiyo inaingia kweli akilini. Kwa hiyo kuna watu wanasema Mbosso amenyonywa, Mbosso hakupata mafanikio ndani ya WCB. Sasa tutakuja kukuta kwamba hawa watu wanaongea kwa chuki. Huyo ni Mbosso tu peke yake, lakini kuna mtu kama Harmonize. Tumwangalie Harmonize kabla hajawa WCB, lakini Harmonize huyo huyo tumwangalie baada ya kutoka, yani baada ya kuingia WCB alikuwaje? Kwa hiyo utakuta the same thing, kwa maana alikuwa maskini, lakini leo Konde Gang, si ndio huyo nani mnamuita Harmonize, ni mtu ambaye amejipata, ni mtu ana pesa, anamiliki pesa milioni 20, 30 kwake ni kitu cha kawaida. Lakini naamini huyo huyo Harmonize wakati hajakuwa ndani ya WCB, huyu mtoto alikuwa hata kushika 20,000 kwake ilikuwa ngumu. Labda ilikuwa hata kama anazipata laki milioni, sidhani kama aliwahi kuipata kwa mkupuo milioni 1 na akaiweka ndani hata ifike miezi 6. Yani unajua kuna mtu kwa na ile akiba inakaa hata miezi 6 ndani, hakuwa na uwezo wa kushika milioni 1 ikae mwaka mzima ama miezi 6, hakuwa na uwezo. Mimi naweza nikabeti Kama aliweka akiba miezi 6 miezi 3 ni laki, laki mbili. Sasa alikuwa bado mtu mwenye kipato cha hali ya chini. Lakini mtu huyo huyo baada ya kujiunga na WCB, si huyo mpaka leo anamvimbia bosi wake. Sasa ni wazungumzie tu hawa wawili wanatosha tu, ikawa kama mtu mwenye tafakari zake atakuja kuelewa nazungumzia nini, atakuja kuona namna gani ya utofauti wa hawa watu walikokuwa huko mwanzo na baada ya kujiunga na WCB. Sasa take yangu iko vipi? Nimeona kuna comments za vijana pale wengi wanasema mimi bwana siwezi kusaini mikataba ya WCB. Aya, wengine wanasema mimi si nilipelekwa sehemu gani nikatakiwa nisaini mkataba fulani, nilikimbia nikasema sitaki. Na huyu mchambuzi pia akaongea jambo ambalo hata mimi sikulipenda, amezidi kuwapotosha watu, unaona kwamba anadai kwamba kuna kijana pia mwingine alitakiwa kujiunga na WCB, lakini huyo kijana anavyohadithia alipokwenda WCB akakutana na mkataba una mambo mengi, akaachana nao. Yeye anavyoeleza huyu bwana ni kwamba huyu kijana ni mwanamuziki mzuri sana na ana kipaji. Hata mimi namfahamu, ni mtoto mwenye kipaji. Lakini alikataa kusign WCB, aliona kwamba kuna mambo mengi. Ndio maana nikarudia na ile kauli inayosema kwamba kama wewe una kipaji ama una taaluma yoyote lakini bado maskini, tafuta watu wa kupush, usijali watakufanya nini, otherwise tu wakutweze utu wako, kwa maana labda wakuingilie kinyume cha maumbile. Kuna yale mambo ambayo mtu unaweza ukayakataa kibinadamu, hata kama ni maskini kwa kiasi gani unaweza ukakataa. Lakini ni mambo tu ya kawaida, eti unanyonywa. Kwa mfano unaimba mziki 40% na kuja kwako, 60% na kwenda kwa mwajiri, ama 60% na kuja kwako, 40 anachukua mwajiri. Yani hiyo inakuwa issue ngumu wakati wewe unajitafuta. Sasa kuna mtu yoyote aliweza kupata mafanikio bila kupitia hatua ngumu? Sasa mimi nawasihi vijana ama ndugu zangu yote ambao wanaweza wakasikia hii clip, usiangalie huyo bosi wako anapata nini kwako, angalia wewe utapata nini kwake, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Hakuna mtu mjinga kama Diamond, yeye ametia pesa yake kwa Harmonize alafu basi iende tu hivyo, si kweli. Ndio maana narudia tena kusema mwenye kufanya hivyo ni chombo chenye kufanya hivyo ni serikali tu peke yake, ama mtu ajitolee yeye aseme mimi natoa tu pesa zangu kwa ajili tu ya kusaidia watu, basi ni chombo cha kutoa misaada. Lakini kama ni mfanyabiashara lazima tumuelewe Diamond, na huyu Diamond tunambeza tu, tuangalie, kwani Tanzania kuna matajiri wangapi? Kwa nini wasianzishe lebo ambazo zikawa zinatoa wasanii bure tu? Hata hao ambao wanalalamika leo ni wasanii wakubwa, walikuwa wakubwa. Je, turudi nyuma, walitoa wasanii wangapi bure tu, yani waliwasaidia? Wengine ni maproducer, utaona producer mkubwa kabisa anaongea vitu vya kijinga ambavyo havijaitokea katika hii dunia. Yaani hii yote ni kukatishana tamaa. Sasa nimeona kuna kundi la watu uelewa wao ni mdogo, wamesupport sana, wamesema kwamba kweli Diamond ananyonya wasanii, Diamond sio anafanya vitu gani. Ndio maana nikasema kwa sababu ukipata nafasi ya kuzungumza, kutetea, kukueleza jambo kwa ufasaha ama kwa maoni mazuri pia, ama maoni tofauti, utoe, yani utoe maoni yako.